Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mungu akubariki kwa kukutana nami tena leo. Asante sana, nafurahi. Leo tuna neno fupi, sio fupi kivile, lakini ni neno la Mungu tunataka tuliongelee. Ni kusema kwamba neno letu lina kichwa kimoja, Ikulu imetekwa. Utekwaji huu wa ikulu ndio tunataka tuelewe. Tunaposema ikulu imetekwa, nikurudishe kwanza utoke umeelewa ikulu ni nini, alafu utekwaji wa ikulu unaweza kuwa vipi. Tunaposema ikulu, tunaongea makao makuu ya mji fulani. Makao makuu ya mji fulani inaitwa ikulu. Lakini vile vile ikulu inaweza kuwa makao makuu ya dunia nzima. Lakini vile vile tunaweza kuwa na ikulu ambayo ni makao makuu ya kila kilichoumbwa. Makao makuu ya kila kilichoumbwa, tunajua ikulu lake lipo mbinguni, hilo linafahamika. Lakini makao makuu ya Kongo tunajua ni Kinshasa. Makao makuu ya Tanzania tunajua ni Dar es Salaam. Makao makuu ya Marekani ni Washington DC. Makao makuu ya Ufaransa ni Paris. Kwa hiyo hayo ndio makao makuu. Sasa tunapoongea ikulu imetekwa, ina maana Kinshasa imetekwa, ina maana Dar es Salaam imetekwa, ina maana Washington DC imetekwa. Sasa ndiko tunakotaka tuongee. Nitaka kwanza ni kuoneshe ikulu ni nini, lakini tunaposema ikulu imetekwa sasa tunataka kumaanisha nini? Kutekwa kwa ikulu ni kwamba wale wakaaji waliokuwa wanamiliki ule mtawala, tunaposikia nafasi yake imepinduliwa na amechukua mtu mwingine, tunasema ikulu imetekwa. Na kwa habari ya nchi, ili tujue kwamba ikulu imetekwa, ni vitu viwili tu vya muhimu. Inatakiwa aliyeteka ikulu au amemkimbiza aliyekuwepo, yeye awe tayari amekalia kile kiti, lakini na televisheni ya taifa itutangazie kwamba hayupo tena, ameingia mwingine. Hapo tayari imeeleweka. Nafahamu nchi moja ambayo tayari ikulu ilikuwa imetekwa, lakini televisheni walikuwa hawajatangaza. Ina maana mheshimiwa aliyeingia alikuwa bado hajafika television. Wamiliki wa nchi aidha waliokuwa madarakani bado waling'ang'ana kutokuachia television, radio ya taifa, na wakarudi kuwapiga tena wale waliokuwa tayari wameingia ikulu, wakarudisha ikulu mikononi mwao. Kwa hiyo ili ikulu itekwe, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvisikie vimetekwa, na tutasema kwamba ikulu imeondoka. Sasa ya kwetu somo la leo, ikulu imetekwa. Naomba tusome maandiko ituambie ikulu imetekweje. Asante. Yohana 14 23 inasema, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mungu ambaye ni mmiliki wa vyote vilivyoumbwa ndiye anayesema hapa kwamba mtu akinipenda mimi Yesu na Baba na Mwana tutakuja kufanya makao kwake.
Ina maana ikulu itakuwa imehamia moyoni. Ikulu tutakuwa hatuitazamie, hatutatazamia mahali pengine, inakuwa moyoni kwa muumini. Ikulu inakuja inatulia, inakaa hapa. Makao makuu yanashuka yanakuwa mpaka hapa. Labda unaweza kujiuliza sasa, ngoja makao makuu yakishuka kwa muumini, mfano kwa Asumani, kwa Eliza, kwa Belinda. Sasa kama ikulu imekaa kwa Belinda, sasa yule muumini mwingine sasa atakuwa na ikulu ipi? Hapa tunaongea ni kwa habari ya Mungu anaenea mahala pote. Hatuongei Mungu kwa mfano wa baba yangu mimi ambaye hana uwezo wa kukalia viti viwili kwa lisaa, kwa dakika moja, kwa sekunde moja. Tunaongea Mungu muweza wa yote. Kwa hiyo yeye ambaye anaenea pote ana uwezo wa kutawala mioyo, hesabu kadri unavyojua wewe, anaweza kukalia. Kwa hiyo ikulu tunaposema imetekwa, ni ikulu ipi? Mungu alitoka mbingu akashuka akasema nitashuka ikulu ije ikae hapa moyoni. Akatoka hekaluni alikokuwa. Maana awali ili kumkuta Mungu alikuwa ni hekaluni tu. Mkitaka kuongea naye nendeni hekaluni mtampata. Sasa akatoa yale makao makuu akayatoa yasikae tena hekaluni, sikae hekaluni, na hamisha, akafungasha kilicho chake, akaja na kukaa moyoni kwa muumini. Sasa uangalie alipokuja na kukaa, ikulu ikatoka kule ilikokuwa, ikulu imekaliwa sasa wapi? Moyoni, inakaa moyoni kwa muumini. Sasa huku kulikokuja ikulu kumetekwa, ikulu imetekwa. Sikiliza, kabla hatujaondoka sana, nikuambie neno moja. Mtu anapookoka, unapomjilia Mungu, fulani kaokoka, ameokoka ndiyo. Siku unapookoka kuna vitu vinne vikuu Mungu anavyoviweka kwa mtu huyo. Yaani kwa haraka haraka huyu mtu siwezi kumwacha, ngoja tuwe kuwe protected. Ni sawasawa na ndugu zetu waliofika Canada kutoka Afrika wamehamia Canada, wengine kutoka Afrika kuhamia Marekani, Australia na wenginepo. Anapofika kuna vitu karibia vinne vitano wanavyompa. Wanasema siku zile za kwanza wahi kumpa kitu kinaitwa nini? Kinaitwa social security. Wanampa. Wahi kumpa Medicaid ili imsaidie kumtunzisha huyu mtu matibabu. Mpe Medicaid, lakini vile vile mpe I-94. Kile kitu kinakuja na jamaa aliingieje huku Marekani? Mpe hiki, mpe hiki. Lakini vile vile wanampa na kingine, wanampa na kingine, mwisho wa siku green card, mwisho wa siku na vingine vile vitu, ili kumlinda huyu mtu angali nafika asishikwe kwamba ni jambazi fulani hivi kaingia ovyo. Hamna, ihalalishwe, ifahamike tu kwamba kaingia kihalali huyu mtu, wahi kumpa hivi vitu vimkingie. Na kwa Mungu vile vile, mtu anapomjilia vitu vinne. Sasa leo sihitaji vinne vyote, nitasema kimoja. Mtu anapomjilia Mungu kuna kitu miongoni mwa hivi vinne kinaitwa kengele ya uamsho. Kengele ya uamsho. Hii kengele ya uamsho inamsaidia mtu nini? Kabla sijatoka hapo, unapomwona mtu anafika ibadani kwa muda, yani yuko anaangalia muda, anakimbizana na muda, kanisa hivi tunataka kuanza ibada, ngoja niende lile na lile na acha hili. Ana vingine ambavyo alitakiwa kufanya akaviacha, akaondoka. Kengele ya uamsho. Mtu anapoandika kakaratasi kwamba nilikosa chenchi leo, ngoja sadaka niandike kakaratasi nitakomboa. Alafu kufika nyumbani baada ya siku mbili, nyie watoto nipelekeni hizi hela kwa mwalimu, atoe, aweza mchunga hazina, aweza kwa mchungaji, watoe kale kakaratasi kangu nimekakomboa, kasibaki kule. Ndio kengele ya uamsho. Mtu anaposimama kwenye usisimuaji, watu wanasisimua, wanafanya harambee kanisani, alafu ndani ya wiki moja nakumbuka, hapana, jina langu sijalifutisha kule kanisani, pelekeni hizi hela.
Lakini kuna wengine atapata hela alizotazamia kwamba nikipata zile hela fulani akinipa nitakuja kukomboa hii 1000 yangu ya shilingi ambayo nimeweka. Kuna wengine baada tena kuipata wamemletea hilo ni hizo hela zake moja kwa moja tena akapanga mipango mingine kufanya vingine. Huyo hana kengele ya uamsho, imeshazima. Kwa hiyo kengele ya uamsho ni inatuandaa kutuweka kuwa na utayari katika mambo ya Mungu. Sasa wewe ambaye unajikuta kwenda kanisani kwanza issue, mpaka uone wengine wanapita na unakumbuka kama kuna ibada, mpaka uone mama yako anaanza kuvaa, mpaka uone mume wako anaanza kujiandaa, ndio utajua kwamba kumbe mida imefika. Wenzako hawakumbushwi na mtu, kengele ya uamsho inawakumbusha ndani. Sasa ikulu ikitekwa, hii kengele ya uamsho shetani anaizima impunguzie kelele. Maana wakati ikulu litatekwa, Mungu hata kuwepo tena, ataondoka. Na miongoni mwa vitu, sababu sio kwamba Mungu alivileta na akaa navyo ataondoka navyo. Hamna. Alikupa ni vya kwako vile vitu vinne. Angalau ungelivisikia vyote, lakini hatuna muda. Ila leo ngoja tu, hiki ni cha muhimu. Hii kengele ya uamsho, Mungu anapotoka, unapofanya dhambi anatoka, ikulu imehama na kukaja mamlaka mengine, utawala mwingine. Huu utawala unapokuja unazima moja kwa moja vile vitu vinne ndio vya kwanza kushambuliwa, na moja kwa moja tunatangaza ikulu imetekwa. Yaani ukiona mtu aliandika karatasi kanisani kukomboa, hataki kukomboa, kengele ya uamsho haipo, imezima, ikulu imetekwa tayari. Ukimwona mtu kwenda kanisani issue kila siku chelewa, ndio hatuwezi kusema kwamba inatakiwa tangu utakapoanza kuingia kanisa mpaka utakapofariki unatakiwa kila siku ufike mapema. Ndio unatakiwa, lakini ipo siku unaweza kwanza, kila mtu atashangaa unapofika tu chelewa, da fulani kulikoni? Wanaanza kujipa masababu wenyewe, wewe hujasema sababu. Inawezekana kuna jambo fulani, hata kuna jambo hapo, sawa, kwamba alipotaka kujiandaa kwenda ibadani mtoto kaanguka ghafla, ikatakiwa kwanza wamtafutie Panadol anywe ili kile kichwa kitulie, ndo akaja sasa kanisani. Kila mtu anajua kwamba fulani kuna jambo tu, sio kwa bure. Lakini wewe kwanza wewe sasa ni tofauti. Wakikuona unafika mapema wanasema da, kulikoni leo, kulikoni fulani kafika mapema. Una shida, una shida. Kwa hiyo kengele wa msho, wengine wanatamanigi kufika kanisani dakika 30 kabla ya ibada, mtu ameshafika. Sasa wewe unamwambia kwamba ni kama anakosa kazi, kaa hivyo hivyo wewe, ya wenzako bado nzima ina ringi vizuri. Kwa hiyo uokope sana kutekesha ikulu. Atakayefanya ikulu itekwe ni wewe. Utakayemfukuza Mungu huyo ambaye alikuja kufanya makao. Tena tunasimamiwa na maana inatakiwa tuwe makini kuliko kuwa vya mbali, hamna vya mbali. Ameshuka, yuko hapa, ana control kile unachokiwaza, yuko na wewe hapa. Kwanza ungelikuwa mtu ambaye hata kuongea ongea kwako, tuliza kuongea ongea mambo ya ovyo, unakaliwa na ikulu. Ujue hilo kwamba ikulu ikitekwa, wewe si salama tena. Kinachobaki hapo ni Jehanamu. Mimi naokopa, ndio maana nakwambia Jehanamu, naokopa watu kwenda Jehanamu. Ndio maana kila leo nasimama, siwezi kutoka hapa sijakwambia habari ya moto. Naokopa watu kwenda motoni. Hilo ndo la kwangu. Naokopa usiende. Wewe ambaye ikulu imetekwa, mamlaka ya Mungu imetoka, ameingia shetani, na kuonya kwamba uangalie ikulu imetekwa kwa lipi. Sio tu kwa hili. Kuna mtu ameacha tayari, yani alikuwa ni mwimbaji kaacha, yupo outside. Sasa huko outside uliko unafanya nini? Ikulu imetekwa. Ulikuwa na moyo kushobokea, kufurahia sana ibada, hilo halipo, ikulu imetekwa. Mbona ulikuwa hunywi sigara, leo unainywa? Ikulu imetekwa. Mbona uliwachukia sana watenda dhambi, washarati, lakini leo wewe unakuwa miongoni mwa washarati? Ikulu imetekwa. Tuogope kuitekesha ikulu, maana ina gharimu na gharama yake huwezi kuilipa. Asante sana kwa kututazama, kwa kuwa pamoja nasi. TV ya kwa kimataifa Dot Connect, The Mighty Shepherds.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.